Baadhi ya wakulima wa mboga za kienyeji wamekumbatia mbinu ya kuongeza thamani kwenye bidhaa zao pamoja na kuhifadhi mboga hizo kama njia moja ya kuimarisha mapato pamoja na kukabiliana na hasara inayotokana na kuharibika. Akizungumza wakati wa maonyesho ya kilimo nyanjani eneo la Aldai, mwakilishi wa wakulima Elizabeth Kiprono amesema kuwa wakulima wengi wa mboga za kienyeji hupata hasara baada ya kukosa soko kutokana na mboga kuwa nyingi na kukosekana kwa maeneo ya kuyauzia, huku akiwashauri wakulima zaidi kukausha zao hilo na kuweka kwenye karatasi spesheli ili hata kuhifadhi na kuuza mboga hizo katika masoko ya kimataifa.
We are doing a value addition of dried leafy indigenous vegetables, and we are doing it for three reasons.
Hiyo haijatosha, piga mzuri tena.
First one is to conserve our heritage, in the sense that we realize that most vegetables nowadays are people are depending mostly on cabbages and sukuma, and we are forgetting our own food that were very, very good for our health.
Asante sana Daktari Osiko. Si mnasikia hiyo ni mambo ya millionaires. Mambo ya kahawa. Can you imagine, eh? These people walikuwa wanaeleza ukiwa na kahawa 1 acre unapata on the low side at least 1 million shillings per year.
Two, we are doing it to help farmers in the village, mostly women, who are able to, they get, yes, the vegetables they've gotten for their consumption, but apparently the excess goes to waste.
Is it true or false? Very true. Piga hesabu ya mahindi,
They don't know what to do with it. So we are doing, this is the third reason is post-harvest losses.
piga hesabu ya mahindi, uweke mbolea kabisa, weka dawa, yaani chunga kabisa ive, weka ikuwe mbili mbili, itoe mbili mbili, akibor kabisa kes 250 akot eng ekait keroba.
During rainy season, there's a lot of wastages of vegetables. And again, during the dry season, we don't get this. So we thought if we can be able to come up with a way of preserving it, the better.
Kowir serial bet kolechi pap, weka hata gunia moja ikuwe 5,000. 5,000.